Kijiji hapa kimekukabidhi wewe ardhi yao uilinde, umeilinda? Utoshi kuwa mwenyekiti, utoshi kuwa mwenyekiti. Ulitoa taarifa wapi? Ulishakuja kwa mkuu wa wilaya kumwambia kuna shida? Ushawahi funga mguu kaenda kwa mkurugenzi ukamwambia kuna shida? Wewe nakwambia ulishafunga mguu wako kaenda kwa mkurugenzi ukamwambia? Ushakuja kwenye ofisi ya mkuu wa wilaya? Ushapiga kelele kwamba kuna shida? Unataka Mpimbwe iwe jangwa. Miaka 62 ya uhuru, leo tuliamua kupitia vyanzo vyetu vya maji, lakini wapongeze viongozi wa hapa, Mheshimiwa Diwani pamoja na timu yako, nikupongeze sana kwa namna ambavyo mnaweza kudhibiti vyanzo vyetu vya maji, na ndio sababu kuna maji ya kutosha tu. Kwa hiyo pamoja na kuwapongeza, niwaambie kuna kazi moja ambayo hamjamalizia na ambayo nitatoa maelekezo kwa watendaji wa vijiji na wenye viti wetu wa vijiji, kwa maana serikali nzima ya vijiji. Serikali ya kijiji ni serikali kamilifu. Kwa kazi ya kuhakikisha kwamba wavamizi wote wa vyanzo vyetu vya maji, wanaoharibu maji, wanaolima ndani ya misitu, wanaolima ndani ya milima, wanaochungia milimani, ni kazi na ni wajibu wa serikali ya kijiji kuhakikisha kwamba inawachukulia hatua. Kwa sababu hakuna mtu anayetoka mbinguni kuja kufanya hayo, anatoka miongoni mwa jamii ambayo mnaishi nayo. Kwa hiyo niwatake wenye vitu wa vijiji na serikali zote za vijiji ambazo zimezungukwa na mlima huu kuhakikisha kwamba wanakwenda field, wanakwenda katika milima na kuchukua hatua madhubuti. Pale ambapo wataona wanashindwa, watoe taarifa kwetu sisi tuwaongezee nguvu. Kwa hakuna madhara yote yanayotokea kwenye mlima ya Lyambalyamfipa usiathiri maisha ya huku chini. Kwa tutoe rai tu kwa wananchi wetu wa kata zote hizi, Maji Moto, Mamba pamoja na Kasansa pamoja na kule mbele, kuhakikisha kwamba wanakuwa sehemu ya kuhakikisha kwamba wanatunza milima yote hii, kwa maana mlima mzima wa Lyambalyamfipa.
Nimshukuru Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya pamoja na mkurugenzi wake wa halmashauri ya Mpimbwe kwa kuamua kufanya ziara kwa ajili ya kukagua vyanzo vya maji. Tumekuwa na shida ya maji, lakini kwa bahati nzuri katika halmashauri ya Mpimbwe tumepata kuwa na vyanzo vingi vya maji na ambavyo vikilindwa na kutunzwa vizuri vinaweza vikatusaidia kuondoa tatizo zima la maji.
Ombi langu kwako, kama ambavyo tunakuwaga tunaongea kila wakati kwenye vikao, kwa maana ya kukuomba angalau kuona namna gani ambavyo mnaweza mkawasiliana na mkuu mwenzio wa wilaya jirani, kuona namna gani ambavyo mnaweza kusaidia kuwadhibiti hawa wafugaji na pengine na wakulima ambao wanafanya kilimo kwenye vyanzo vyetu hivi vya maji.
Sisi sote tunajua kwamba maji ni uhai. Bila kulinda vyanzo vyetu vya maji na sisi maeneo ambayo tunavyoishi, bila ya kulinda hivi vyanzo hatuna vyanzo vingine vya uhakika kwa sasa. Kwa hiyo tunawajibika kulinda vyanzo hivi kwa gharama yoyote, ili wananchi wote wanaokaa huku zaidi ya 200,000 waweze kupata maji waweze kupata huduma ya maji kwa uhakika na muda wote.